Imeanzisha mpango wa ushauri na mwongozo wa kazi wa Tunza ili kukuza maendeleo ya kibinafsi na kitaaluma kati ya wanafunzi na washiriki wa mafunzo wenye ulemavu ili kukuza ubora wa kitaaluma na ushirikiano wa kijamii. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mafunzo ya kwanza ya kujumuisha ulemavu katika Chuo Kikuu cha Eldoret, kaimu afisa mkuu mtendaji wa NCPWD Eva Njoroge alidokeza nia ya kuhakikisha upatikanaji sawa wa elimu na mafunzo bora kwa wanafunzi wenye ulemavu kwa kuondoa vikwazo vya kujifunza na kuwezesha ushirikishaji wao kikamilifu katika mazingira ya kitaaluma.
And as you move forward with your learning journey, remember that you don't have to have all the answers. What is important is that you remain open, willing to learn, determined to move forward, even when things get tough.
What our main mandate is, is that we want each and every person to be given an equal opportunity. Equal opportunity to utilize the potential they have to the maximum.
Our main focus is to empower the student, both psychologically, academically, and everything. Yeah. That they live comfortably.
Milka Mura, mwanamke aliyeaibishwa na mwinjilisti mmoja hapa jijini Nairobi alipoomba usaidizi wa kulipa deni lake la kukodisha, atakuwa miongoni mwa watu walionufaika na mradi wa nyumba za bei nafuu huko Mukuru, fedha zikichangishwa kutoka kwa wahisani.